Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Hapa tunazungumza yale mengi ya kimichezo na mbele yako ni Jabiri wa Simba Sports Club. Jabiri, mambo vipi?
Mambo poa, inakuwaje?
Safi, uko sasa?
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu na tuko njema. Yeah.
Taarifa ambayo imetufikia hivi punde kutokana na vyanzo mbalimbali vya habari ni kocha wa Gaborone United Dimitar Pantev, raia wa Bulgaria huyo, tayari na wao wamekwisha thibitisha kumuaga kocha huyo. Inavyoelezwa tayari rasmi amesha saini kandarasi na wekundu wa Msimbazi Simba. Ndiye kocha ambaye anakuja kuchukua mikoba ya Fadlu Davids Abdurrahman. Kwanza tuanzie hapo, ujio wa kocha huyu utakwenda kuongeza kitu gani kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi?
Asante. Kwa mujibu wa taarifa za klabu ya Simba ambazo zimetoka leo au zimetoka toka jana, ni taarifa nzuri kwa kocha yule. Kwa kocha yule, kocha ni mzuri, kocha hana shida. Na tatizo la Simba sio kama ni kocha. Kocha hata akibakia Matola kwa Simba bado ni kocha bora. Lakini kwa sababu viongozi wameamua kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kwenda kutafuta kocha ambaye wanahisi ana weledi zaidi, basi mimi binafsi niwapongeze tu viongozi na nikubali taratibu zao ambao wameziweka, kwa sababu bodi ya wakurugenzi ikiamua jambo la klabu ya Simba, mimi kama shabiki wa Simba na mwanachama kama Jabiri sina mamlaka ya kupinga, lakini maoni yangu nitaweza kuyatoa jinsi endapo nitakapomuona baada ya baadhi ya michezo au mazoezini nitakapomuona. Lakini kwa kocha yule, kusema kweli, yuko vizuri tu na sina shida na sina shaka nayo. Mimi binafsi namkaribisha ndani ya Msimbazi kama shabiki wa Simba Jabiri Musa, basi aendelee kutuweka pale tunapotarajia kufika. Mfano, tunataka kufika katika nchi ya ahadi, kucheza mashindano ya klabu bingwa hatua ya nusu finali, kuchukua kombe la ligi kuu, umeelewa? Kwa hiyo nadhani kwa kocha yule ataweza kutukizi mahitaji yetu kama wana Simba. Kikubwa tu ni sisi washabiki wa Simba na wanachama wa Simba tuweze kumpa ushirikiano kocha yule, na viongozi wa Simba pia tushirikiane katika kumpa kocha utaratibu ambao utaweza kumwacha afanye kazi yake kwa uweledi, tusiweze kumbana katika masuala ambayo haiwezekani. Tumwachie huru kama tulivyomwachia Fadlu, basi hata huyu tumwachie huru aweze kufanya kazi yake. Kubwa tu ndio hilo ninaloomba washabiki wenzangu wa Simba na wanachama, tuweze kumsupport kocha huyu na tuweze kumpa ushirikiano mkubwa sana ili atupeleke nchi ya ahadi. Mtangazaji.
Dimitar Pantev miongoni mwa makocha ambao wanaonekana wana ile falsafa ya boli tembee.
Yeah.
Tumeona dhidi ya Gaborone United jinsi ambavyo wamempa mnyama shida. Imani ni ipi sasa kwenye mashindano yote ambayo atakwenda kushikilia usukani, kwa sababu anakuja na kocha wake msaidizi mmoja?
Kwanza ndio jambo jema, na swala la kucheza mpira wa samba, Simba ndio karibu yao. Na mwaka huu kusema ukweli, viongozi wa Simba kupitia Mo Dewji, Murtaza Mangungu wamejitahidi kusimamia usajili ulio bora. Wamesajili wachezaji ambao ile mfumo wa kocha yule ndio unamfaa, kwa sababu ukimchukua mtu kama Joshua Mutale, umeelewa, mfumo ule anacheza vizuri tu. Ukimchukua mtu kama mchezaji kama Soa, Shomari Kapombe, wote wale mifumo wanacheza vizuri tu. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa kocha yule hata ndani ya wiki mbili basi tutaona pira biliani litarudi na litaendelea kuchezwa na tutafika katika sehemu ambayo tunaitarajia kwa kocha ambaye anakuja kwa nia moja, kwa nia ya kuja kuifundisha klabu ya Simba. Kubwa tu zaidi, kama alivyosisitiza mara kwanza, hakuna kocha ambaye anakuja kufanya vizuri kama endapo hata kuta uongozi una hawimbi wimbo mmoja. Kama viongozi wa Simba wataimba sera yetu ile ya Simba nguvu moja, basi mimi nina imani kocha huyu ataenda kufikia sehemu ambayo tunaitarajia. Na ukiangalia mwaka huu tuna kiu kabisa ya kupata mataji. Na ukiangalia pia mpinzani wetu ambaye ni wa karibu Yanga Afrika, naye ameshaanza kusheki, ameshaona kidogo hana utulivu. Kwa hiyo nina imani kabisa kwa kocha yule endapo atakamilisha masuala yake yote, ataenda na vijana wake wote, tutamkuta kule Mo Arena Simba kule Bunju, ataenda kuchukua uwanja wa mazoezi vizuri. Mimi nina imani kabisa kocha huyu hata viwango vya baadhi ya wachezaji vitapanda juu, kwa sababu unajua Fadlu kuna baadhi ya viwango ya wachezaji ameosha viwango. Mtu ambaye Joshua Mutale alikuwa ndani ya Fadlu alikuwa kiwango kimeshuka, lakini kwa kocha huyu nina imani atapandisha kiwango chake na tutafikia nchi yetu ya ahadi. Kubwa tu ndio hilo kwamba kuna baadhi ya wanasimba ambao kwenye mpira wa miguu wameukimbilia sana, wamekuwa ni washamba. Waache ushamba, tuende katika sera ya Simba nguvu moja, tusibaguane, tusigombane, tuheshimiane katika kutoa maoni. Unapomwona Jabiri anatoa maoni yake katika mitandao ya kijamii, na wewe toa maoni yako ili wote mjenge nyumba moja, kwa sababu biashara ya kubaguana na biashara ya kukinzana kauli ni moja ya maisha ya mpira wa miguu.
Lakini Jabiri, wao wanasema huyu Dimitar Pantev atakwenda kupotea kama alivyopotea Fadlu Abdurrahman Davids na makocha wengine ambao wamepita wanakuwa wanashindwa kuifunga Young Africans. Pengine tuanzie hapa, unaamini ya kwamba Kuto kuifunga Young Africans kunaweza kusababisha kuondoka kwake.
Hapana, hiyo haisaidii kitu, na hilo wana Simba wenzangu, ondoeni katika akili zenu. Mpira wa miguu na timu inavyosajiliwa haisajiliwi kwa sababu ya timu fulani, si ndio maana yake? Kumfunga Yanga ni moja ya mchezo mwingine na kumfunga National Al Ahly ni moja ya mchezo mwingine. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba tayari wana Simba wote wale ambao wanataka paka Yanga afungwe ndio wamuone mchezaji ni bora au kocha ni bora, basi waondoe huo usingizi ambao kwenye mpira wa miguu hautakiwi, kwa sababu mpira wa miguu sasa hivi umeingiliwa na baadhi ya watu ambao hawahitaji kusikiliza maneno ya mpira, wanahitaji kusikiliza propaganda. Mimi nina imani kocha huyu atakapokuwepo, tutakapokuwa naye mpaka mwezi wa 10 tukutana na Yanga Afrika, tunaweza kumfunga Yanga kwa sababu haina mpira ambao kocha huyu anauchezesha na Simba ndio huo huo. Kwa hiyo tukimpa ushirikiano mkubwa, Yanga anafungwa tu. Kwani Yanga nani? Sasa kama Yanga asipofungwa, Yanga atafungwa nani?
Mbona kama unawatishia hivyo wananchi?
Kwa timu hii? Hamna, nina uhakika na kocha ule na nina uhakika na kocha Simba na nina uhakika na viongozi. Yanga kufungwa ni kama uji na mgonjwa, ni wajibu.
Wameanza kutupa maneno, wanasema kocha mwenyewe amejichola chola kwenye mikono, miguuni.
Na ndio makocha bora, mtu yote anayejua star yote, hata Jabiri mwenyewe unapomuona hapa anahojiwa kwa sababu anajua, anakuwa na utulivu mkubwa. Kama hoji mtu ambaye hajui, utamuona akiwa na utulivu. Kwa hiyo maneno yakosekani. Hata hapa kuna ndugu zetu walisema, oh, si Diamond hivi na hivi, lakini ndio tajiri namba moja Tanzania kwa wasanii, na ndio huyu ana hela nyingi. Watu walisema, oh, Mzize hasafiri haondoki, lakini ndio huyu ambaye ana hela nyingi, analipa mshahara mkubwa. Kwa hiyo maneno ya watu ni moja ya changamoto ambayo inakuacha upige hatua nyingine. Kwa hiyo jinsi alivyojichora na mfumo ambao anao na jinsi anavyotaka mafanikio, mimi nina imani kabisa Simba Sports itafika nchi ya ahadi, na tulikuwa tumechelewa tu kukaa na Fredo muda mrefu, alikuwa sio sahihi kwa Simba ile ilivyokuwepo mwaka huu, na mwenyewe ameangalia aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa, ameona Fredo akienda nao atafeli, kwa sababu yeye sio kocha wa kuongoza viwango vya wachezaji, anashusha viwango vya wachezaji. Kwa hiyo kwa usajili ambao umefanyika, Fredo kukimbia ni sahihi, lakini kwa kocha huyu ambaye anakuja, mimi nina imani kabisa tena sawa. Akikutana na Simba mweusi soa, akikutana pale na mtu mmoja aitwa Chazi Aua, mimi nadhani Simbazi mwaka huu tunachukua kombe na Yanga atafungwa mechi hizi zilizobakia zote za mbeleni.
Yanga
Anafungwa mechi hizo zilizobakia zote za mbeleni na kocha huyu.
kwa kocha huyu, kipi kinakupa jeuri sasa ya kusema Yanga atafungwa?
Ya, na 100% kabisa. Kwa sababu ni kocha ambaye anacheza mpira wa chini, ni samba, na ni kocha ambaye hapendi masiala, na ni kocha ambaye hana maneno mengi, anafanya vitendo. Kwa jinsi nilivyomfuatilia na jinsi nilivyoona ushindani ambao umefanyika, huyu kocha anampa bonge la nafasi kubwa kumfunga Yanga nje ndani, na vile vile kuchukua kombe la ligi kuu na kuchukua kombe la Mapinduzi, kombe la klabu bingwa.
Maneno hayo Jabiri.
Blaza, tunacheza fainali kwa kocha huyu.
Kwa kocha huyu, kipi umekiona kwa kocha huyu?
Nina imani kabisa kwa 100% kwa sababu ni kocha ambaye ana ubunifu na mfumo wake ambao anachezesha asilimia nyingi. Baada ya kumuona mechi zilizopita alikuwa anacheza 4-4-4-2. Kwa hiyo nadhani akija Simba pale watu wao nao, kwa sababu ana Selemani Mwalimu, ana Soa, umeelewa? Ana mtu kama nani, ana Mkwala. Kwa hiyo anachagua mwenyewe ende na nani, na viungo wote anao.
Jabiri wa Simba, hebu wape tahadhari mashabiki wa Yanga kwa ujio wa kocha huyu.
Wajiandae tu sasa kwenda kumbadilisha maneno kocha wao endapo atatokea. Kwa hiyo wajiandae hilo, kwa sababu ashaanza kumuita mara zeruzeru, mara sio kocha. Kwa hiyo wajipange, kwa sababu wataenda kukutana na kipigo ambacho hawajatarajia kutokana na huyo kocha ambaye ametoa ndani ya Simba na utulivu ambao upo ndani ya Simba. Kikubwa tu niwaambie washabiki wa Simba na wanachama wa Simba wote tuimbe wimbo mmoja ili tufike nchi ya ahadi, tuone kama jinsi gani tunaweza kufika sehemu ambayo tunaitarajia sisi. Kwa hiyo Yanga Afrika mwaka huu sio mwaka wenu, hata kiserikali yenyewe Yanga haruhusiwi kuchukua taji lolote msimu huu.
Yanga hawaruhusiki nini?
Zaidi ya Ngao ya Jamii haruhusiwi kiserikali, Yanga haruhusiwi kuchukua taji lolote kwenye ligi hii ya Tanzania.
Lakini washachukua ngao.
Ndio maana nakwambia ndio wameishia hiyo Ngao ya Jamii tu, lakini wengineo ni ngumu kuchukua kwa sababu Yanga sasa hivi wengi wamechoka. Ukiangalia Pacome kachoka, ni mzee, Maxi kachoka, wachezaji kibao wamechoka choka. Kwa hiyo nina imani kabisa kwa kocha huyo anayekuja kujua kuibua vijana, kombe la ligi kuu linabakia na makombe mengine yote tunamnyang'anya Yanga. Lakini ile kiu baadhi ya washabiki ambao wanataka Yanga afungwe, mwaka huu Yanga anapigwa nje ndani kwa kocha huyu.
Shukrani sana Jabiri.
Asante sana.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.